Opportunity. Na vitu hizi zote ni mbili na ziko na maana yake. Opportunity inaweza ikakuja na inaweza ikakuja hata mara ya tatu, lakini chance ikiondoka ni ngumu sana kurudi. Think twice about that wakati ujumbe unakuja. Basi kabla niendelee, nataka kuwakaribisha watu wote wale wanatupata kwa vipindi vyetu Mountain of Disciples Ministry, mahali tunahubiri Injili katika roho na kweli. Tuko hapa Nairobi, mji mkuu wa Nairobi, na ukifuatilia vipindi vyetu utapona, utaokoka na utapata amani katika maisha. Bwana wabariki, na pia wale wagonjwa, Bwana waponye kwa jina la Yesu Kristo. Kule mnakaa nangusa vitanda hizo kwa jina la Yesu, kapokea uponyaji wa Yesu. Basi nakuletea ujumbe mwingine unasema, the agreement of the Spirit will open the way. The agreement of Spirit will open the way. Tunaenda katika kitabu chetu cha Mathayo 3, the book of Matthew 3 verse 13 to 17. Nataka kwenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. The agreement of spirit will open the way. Tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru maana tunaomba muunganisho wa Roho wako mwema mahali hapa, ili Bwana tukiungana na wewe Yesu Kristo, milango itafunguka, magonjwa yataponywa, sababu takuwa na umoja katika safari. Yesu Kristo, kumbali kama vile Yohana Mbatizaji alikubali wakati roho zenu zilikubaliana kufanya kazi pamoja. Asante maana mbingu zilifunguka na sauti ikatoka juu mbinguni ikanena maneno juu ya watu. Na hivi leo Bwana mabwana, wale tunaenda kukubaliana katika roho, Yesu Kristo kaingililia katikati, kwa waponye, kwa wainue na kwa wabariki. In Jesus name we pray. Amen. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika ibada, sababu tumesema agreement of spirits will open the way. Amen. Maandiko imesema Yesu alitoka Galilaya, na alipokuwa akitoka Galilaya hakumwambia Yohana Mbatizaji kana kwamba anakuja, lakini ikawa kuna kitu kimoja kinaitwa roho, ushirikiano katikati ya mtu na mwingine, na ndio safari ikawa sawa, wakawa kuna communication zilikuwa zinafanywa katikati ya Yesu na Yohana Mbatizaji, na communication hiyo yote ilikuwa ya kufungua njia ya mtu, ilikuwa ya kufungua maisha ya mtu. Maana where there is agreement kuna kusonga mbele. Amen. Mahali kuna agreement, watu wale wanaoana lazima kuwe na agreement. Nimekupenda, maana hautapenda kila mtu. Utapata msichana mmoja, utapata kijana mmoja, sababu huyo ndio mmefanya agreement. Alafu then from there kazi inasonga mbele. Amen.
Basi maandiko inasema Yesu akatoka kule Galilaya akikuja kule Yordani kwa ubatizo. Lakini Yohana Mbatizaji hakuwa anajua mambo haya, kwamba kuna mtu anatoka kutoka mbali na anahitaji kibali kutoka kwa Yohana Mbatizaji. Na Yesu akatoka na akakuja all the way from Galilaya, akikuja kwa mtu huyu alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji, ili mipango ikafanyike ya watu kama sisi pale msalabani tukapate kuokolewa. Wakaleta umoja, kanisa ikawa na umoja, safari ikawa pamoja, watu wakasafiri pamoja, wakaingia katika madhabahu makubwa juu mbinguni pamoja. Basi alipotoka Galilaya, kulikuwa na Yohana katika mto wa Jordani, na alikuwa anaendelea na kazi yake. Na akiwa hapo akamwona Yesu akikuja. Lakini kumbuka, Yohana anamwambia Yesu, ni kama mimi nilikuwa nataka wewe Yesu ukanibatize, lakini mimi siwezi, nasikia ungumu, maana wewe ni mtu mkubwa kwangu. Yesu akamwambia Yohana, naomba ukubali maneno yale ambayo yamenileta mahali hapa. Kamwambia kubali, kubali maneno haya, maana iko na ujumbe mwema. Yohana akataka kukataa na kumzuia, na akamwambia hapana, sijihisi kabisa Yesu Kristo nikakubatize nikuweka kwa maji haya, maana ni wewe, kulingana na mimi naona unaweza ukanibatiza. Yesu akamwambia Yohana Mbatizaji, akamwambia John, naomba sana, maana kule nimetoka ni mbali sana, na kule nimetoka ni mbali, nikikuja kuchukua msaada kutoka kwako. Akamwambia kubali. Yesu akanyenyekea sana kwa Yohana Mbatizaji, akamwambia mambo haya tunafanya italeta ushirikiano katikati ya watu wengi. Akamwambia kubali unibatize. Yohana, Biblia inasema kwa ule ungumu na uoga sana akakubali, akamweka Yesu kwa maji mengi, akambatiza. Alipombatiza, maana kule kwa ubatizo watu watawekwa kwa maji chini, alafu mtu ataamushwa tena. Alipoamka Yesu, kuna mambo yalifanyika. Biblia inasema alipotokelezea kukaonekana Roho akishuka na mbingu ikafunguka. Maana mtu huyu alikuwa ametoka mbali akuje kuleta ujumbe ya kwamba agreement of spirit will open the way. Akaangalia akaona mbingu imefunguka. Japokuwa Yohana Mbatizaji alikuwa amebatiza watu wengi, lakini hajaona mambo haya yamefanyika. Mbingu ikafunguka na sauti ikatoka juu mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu ule ambao anapendezwa na yeye. Mtu huyu nampenda, huyu kijana nampenda, ukamsikize. Anga ya mtu ikikuja kubadilika, lazima atoke mahali akienda mahali pengine. Hauwezi ukakaa mahali pamoja for that long time. You have to change your mind na useme natoka Galilaya, kule watu hawaendangi kwa ubatizo. Nitatoka Galilaya na nitembee nikaone Yohana Mbatizaji, na mtu huyu nikienda kwake kuna maneno ataenda kuongea, na haya maneno yatanisaidia kwa maisha yangu. Maana Yesu alitoka mbali akakuja, kama vile umetoka kwako ukakuja, kumaanisha kuna jambo moja Bwana Yesu atakutendea, sababu kuna muunganiko wa Roho Mtakatifu. Nitaenda, mama huyu akasema nitaenda na nikigusa pindo ya nguo yake, kukawa na muunganiko wa Roho. Mama huyu alikuwa ametoka na damu kwa miaka mingi, lakini kukawa na agreement of spirit. Mama huyu alisikia Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anapita kwa ile njia, akataka kutumia chance, not opportunity. Maana wale watu walikuwa pale walikuwa na opportunity, wamemuona Yesu, Lakini huyu alikuwa na chance akaguse ile nguo Yesu Kristo, apokee kile alikuwa anataka na kilikuwa kimemsumbua for long time. Basi mtu akitoka mahali naende mahali pengine, kuna kitu anaendea. Ukienda kwa ule mtu, mara umetoka mbali, nyenyekea, ukachukue kile kitu ulikuwa unataka. Maana kwa moyo wako sijui ni nini iko katika moyo wako. Yesu alitoka Galilaya akiwa na uzito wa moyo, maana alikuwa anajua yeye ni mtu mkubwa sana, na si watu wote watapenda sana kwenda kusikia maneno yake. Watu watataka wasikie kutoka kwake. Lakini alipokuja akaonyeshana kunyenyekea kubwa sana kwa mtu huyo wa Mungu. Akamwambia Yohana, kubali, sina mtu mwingine kule anaweza akafanya hii kazi. Wewe ndio ulipewa kibali hiki na sina mtu mwingine isipokuwa ni wewe, John. Yohana akanyamaza, akataka sana kumkataza, akamwambia si ni wewe unapaswa kunibariki? Akamwambia hapana, kubali. Na Yohana naye akakubali. Kuna mtu ametoka mbali na Roho wa Mungu ako mahali hapa, unasikia communication. Msichana mmoja akitoa ushuhuda akasema hakuwa na transport ya kukuja, lakini kuna communication ya kwamba lazima nitoke Galilaya niende kwa ule mtu, na nikifika kule najua Bwana atanitendea. Kukawa na imani, kukawa na agreement of spirit. Kukiwa na angano hiyo, utatoka kwa maisha ya kuishi Galilaya na uende maisha mengine ambayo sasa maisha hayo mwenyewe yatakupendeza. Mambo kama hayo yalifanyika kwa Yesu Kristo. Nasema mbingu zikafunguka, na wakati anga imefunguka watu wataanza kukufuata, mambo mema yatakufuata, kazi nzuri itakufuata, maana tayari anga imefunguka. Milango ya kwenda ng'ambo, milango ya kazi, milango ya ndoa, kukiwa na agreement of the spirit katika madhabahu, umekuwa connected. Angalia sana wale watu wako na vita katika madhabahu, hawana amani. Wataenda kanisa leo, kesho hawako, maana agreement yao na Roho wa Mungu anaye katika hudumu katika madhabahu hawana huyo. Mtu huyu atakaa kwa nyumba, mtu atakaa hapo na hana mwelekeo wote. Mtu huyu ako Galilaya. Lazima mtu akatoke Galilaya, utembee ukapatane na mtu huyu, maana ni gharama kutoka kwako kwenda kule Jorodani. Gharama yako ya kutoka na kutembea kutoka kule umetoka na ukuje, ndio sasa inafungua maisha yako. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Yohana Mbatizaji aliishi maisha hayo ya ubatizo, kubadilisha maisha ya watu, lakini wakati huu kuna mambo imebadilika, maana mbingu imefunguka na sauti imetoka juu mbinguni kisema, ndio mwana ambaye nampenda sana na mkamsikie. Watu wale wako na vita na madhabahu hawaendangi mbali. Utaenda kule, uende kule, lakini bado umefungwa na maroho ya Galilaya. You have to think twice to come out from Galilee. Umwambie Bwana, mimi nataka nitoke. Wakati naongea namna hiyo, kuna roho ya mtu naongelesha. Kuna mtu hajawahi nipenda, hata kupenda maumbile yako. Hata akienda kule nje hajawahi taka kujua ule ni mchungaji wako. Sababu agreement yako ikikatana na ya kwangu, itakuwa ni tunafanya kazi ya bure. Sababu lazima tuelewane tukienda. Hapo Yesu akauliza, wawili watatembea haji bila hata kuelewana? Without agreement. Mpaka ukuwe na connection na madhabahu yako. Mpaka utaacha mchezo wa ibada. Mpaka ukaamue ya kwamba maisha yangu yote nitaiweka mikononi mwa Bwana. Mpaka uamue kutoka Galilaya. Failure to that, utakaa kule maana hakuna ubatizo. Kule watu hawabatizangwi, watu watakaa huko.
Na kama Yesu mwenyewe atatoka Galilaya, mwanadamu wa kawaida atakaa namna gani? Alipokuwa kwa msalaba akauliza, kama mambo haya yanafanyika katika huu mti, kweli hata kwa ule mti mgumu itafanyika jamani? Alikuwa kwa msalaba kwa ajili ya maisha yetu. Mtu yule anatoka Galilaya aende kwa Yohana Mbatizaji, aendi bure. Utatoka na utarudi na jambo fulani. Utatoka Galilaya uende kwa madhabahu yako, na ukifika utapata Yohana Mbatizaji anene maneno ya baraka na maneno ya kiunabii. Usikie maneno mtu akikwambia kuanzia leo milango yako Bwana ameifungua na hakuna mtu atakushinda. Joshua 1. Tunisomee hapo. Joshua 1 and verse 5. Joshua, nani amefikia hapo? Nani amefikia hapo? Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi na ni mponya. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi na ni mponya. Joshua 1 verse 5. Nataka niandae moyo wako ndio ukitoka Galilaya ukienda kule Jordan ujue mambo yale Mungu amekukusudia kufanya, ujue ya kwamba Bwana atakusaidia. Joshua 1 and verse 5.
Inasema ya kwamba hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen. Mimi nataka nikaombe na mtu leo na nimwambie kutoka Galilaya si rahisi sana. Unaweza ukakaa Galilaya, lakini utakapoamua kutoka na uingie kule kwa Jordan, kule watu wanabadilishiwa maisha, basi ujue ya kwamba Mungu anamwambia Musa, hakuna mtu atasimama mbele yako siku zote za maisha yako, maana umeshatoka kule Galilaya, hakuna mtu. Na kama vile nimekuwa na Musa, akamwambia Joshua, kama vile nimekuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha na sitakupungukia. Ina maana gani? Ni mtu akaamue kutoka Galilaya na mwambie Bwana, I surrender before you, nimeamua nitoke Galilaya. Wakati naongea namna hiyo, najua kwamba kuna mtu ako Galilaya, Galilaya ya magonjwa, Galilaya ya dhambi, Galilaya ya kukaa mahali pamoja, Galilaya ya kuzunguka mahali pamoja, round about spirit. Unazunguka mahali hapo. Miaka hiyo yote umekuja Nairobi, ni sawa ulipata kazi, lakini pesa zako zinatumikanga kule Galilaya. Hujawahi fanya chochote cha kusema kweli Mungu amenisaidia. Kila mwaka unahesabu hasara, maana unaishi kule Galilaya. Miaka hiyo yote imekuwa 10 kwa mfano, yote ni hasara, maana hakuna kaonyeshana. Hata nilinunulia mamangu nguo, nikampelekea hata viatu, mwenyewe hakubadilika, analia akiwa nyumbani, alikusomesha, na vile amekamatwa nyumbani, hivyo ndivyo huku nawe umekamatwa. Mahangaiko yale yako nayo kule, huku ndio uko nayo, maana uko Galilaya. Kuamua ni kwa kwako. Umwambie Jehova, mimi nikitoka nataka maneno hayo yako katika Joshua 1:5. Nikishafika kule Jordan, ukaiweke katika moyo wako, nami nikisafiri naweza nikapata watu wabaya kwa njia.
Bwana, niende na promise yako ya kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele yangu katika maisha yangu yote. Hapa ni kumaanisha utatawala. Hapa ni kumaanisha utakuwa mtu mkubwa. Watu watakuja kwako, watu watakuuliza maswali. Ukifikia hapo umefika, ulitumia njia gani? Umwambie niliamua kutoka Galilaya. Simama na miguu yako. Kumbuka kuna watu walielewana watoke Galilaya na wakafanya agreement between wao na Yesu Kristo. Wengine walikuwa ni wamama Mary na Martha, wakawa na agreement na Yesu Kristo ndio Lazaro apate kufufuka. Akamwambia, najua ni wewe tu uko na ufufuo wa mwisho. Yesu akamwambia, hata sasa nimebebana na ufufuo huo wa maisha ya Lazaro. Kukawa kuna mama huyu alikuwa anatokwa na damu, long condition of bleeding. Mama huyu akawa na agreement na Yesu Kristo. Ukikosa agreement na mchungaji wako, ushirikiano baina yako na mchungaji wako, tayari umepotea. Kuwe na connection. Mambo yakikuja, mchungaji wako atajua na wewe pia utajua, maana kuna connection. Kuwa kwa laini moja na ule mtumishi wa Mungu, na atanena maneno makubwa, maneno ya kiunabii akikwambia, kuanzia leo nimekuzunguka na moto, kuanzia leo hakuna mtu atasimama mbele yako, kuanzia leo hakuna uchawi, hakuna silaha imetengenezwa itakayofaulu kinyume na maisha. Mwamini Bwana leo na mwambie Bwana, nataka kutoka Galilaya na mimi natoka naenda kupatana na Yohana Mbatizaji. Yohana na wewe nao Yohana kumbali hoja za moyo wako. Yohana kumbali, ukiwa hapo anza kuomba, mwambie Bwana, leta upatanisho katikati yangu na ule mtu wa Mungu. Damu ya Yesu ilipomwagika msalabani ilileta upatanisho. Kumbuka Yesu akawa katika agreement moja na Bartimayo. Bartimayo akasikia mtu anapita, akakuwa connected. Watu watakuja huku na shida na watatoka kwa shida hizo waende nazo nyumbani, maana hawako connected kama ule Bartimayo. Lazima ukuwe na agreement between you and the servant of God, ule Mungu amekuwekea. Bartimayo akaitana akamwambia, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akasimama akamwambia, mleteni huku. Bartimayo akaulizwa, unataka aje? Akasema, nataka kuona. Yesu naye akamsaidia. Kumbuka kuna agreement ingine ya mama Msamaria na Yesu akiwa katika kisima cha Yakobo. Mama huyu akaulizana maswali kama saa hii, maana maandiko inasema ilikuwa ni masaa saa 6 hapo masaa hayo hayo. Pia unaweza ukafanya agreement haya masaa, maana Yesu yuko mahali hapa. Mama Msamaria akafanya agreement. Yesu akamwambia, mwanamke, utanikubali kweli? Utanikubali? Mwanamke akamuuliza, na wewe ni nani? Sababu ya Samaria na Wayahudi hatukuwagi na agreement sana. Yesu akanyenyekea sana kwa yule mwanamke na akamwambia, kama ungejua ni nani anakuitisha maji leo, ungempatia na hutarudi tena huku Galilaya, hautarudi tena Galilaya, hautarudi tena katika kisima cha Yakobo kuchota maji. Maana mama huyu alikuwa amechoka, akaamua kitu moja, kutoka Galilaya, akaacha mitungi yake na akamfuata Yesu. Unaweza ukaacha chochote kile uko nacho kinasumbua maisha yako, na umwambie Bwana, connect me with a good life. Worship. Umwambie Bwana, natoka Galilaya na ninaenda kule, naenda. Mwambie Jehova Jireh, natoka Galilaya lakini naenda kumwona Yohana Mbatizaji. Na ukisonga mbele ukubali kuelewana na roho yangu, ndio kapate kupona kabla, kapate kufanikiwa kabla. Worship. Unaweza kuwa uko na hitaji ya kitofauti sana, ni wewe mwenyewe.
Ukasonge tu mbele. Kama kuna mambo yako kule Galilaya, amua na moyo mmoja, mwambie Bwana, leo nimeamua na nimetoka, naenda kwa Yohana Mbatizaji. Na ule mtu wa Mungu akaona ile shida na akiongea, hali yako yote ikabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako chini, mwambie Bwana, kama ni wewe nisaidie. Sababu alienda kwa Yohana Mbatizaji, akamwambia kama ni wewe Yohana, kubali tu, kubali.
Kama ni wewe Yesu wangu, kama ni wewe nisaidie. Kama ni wewe Yesu wangu, kama ni wewe nisaidie.
Inua mikono yako juu.
Kama ni wewe Yesu wangu, kama ni wewe nisaidie. Kama ni wewe Yesu wangu, kama ni wewe nisaidie.
Inua sauti yako sana, mwambie Bwana, kama ni wewe nisaidie.
Kama ni wewe Yesu wangu, kama ni wewe nisaidie. Kama ni wewe Yesu wangu, kama ni wewe nisaidie.
Mwambie Bwana jambo.
Kama ni wewe Yesu wangu, kama ni wewe nisaidie.
Inua mikono yako, mwambie Bwana kama vile Petero alimwambia anazama kwa maji mengi, kama ni wewe nisaidie, kama ni wewe nisaidie. Naye alikuwa anazama kwa maji mengi, nawe amua kutoka Galilaya, mwambie Jehova Jireh, Jehova nisaidie, kama ni wewe, kama ni wewe nakuabudu, kama ni wewe nakuabudu. Bwana nisaidie, nifungulie milango. Anza kuomba na kumwambia Jehova kile unataka sasa. Mwambie Bwana ni mimi. Mwambie Bwana, fanya agreement na maisha yangu. Bwana, fanya mpango mzuri, fanya mpango wa kuokoa maisha yangu, fanya mpango wa kuokoa maisha yangu, fanya mpango wa kuokoa familia yangu, fanya mpango wa kuokoa watoto wangu, fanya mpango wa kutuhamisha kutoka Galilaya kwenda kule Jordan. Kule Jordan kuna ubatizo. Kule Jordan, fanya mpango, fanya mpango, fanya mpango mwema. Bwana kama ndiye, anza kuomba ubatizo. Bwana kubadilishie maisha yako. Yes, omba sasa, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, na mbingu nayo ikafunguke kwa jina la Yesu, na ukasikia sauti ya Bwana akikwambia, huyu ndiye mwanangu na mpendwa. Usikie sauti ya Mungu, mbingu nayo ikaongee, mbingu nayo ikafunguke, na Roho wa Bwana akanene kwa maisha yako, kama vile mtu akitoka Galilaya akishaenda kule Yordani, huku mbingu zinafunguka, huko mbingu zinafunguka, na sauti inatoka juu mbinguni ikisema, huyu mwanangu nampenda, na nimemponya bure, nimemponya bure. Huyu mwanangu nimempatia kazi bure, huyu mwanangu nimemuokoa bure, maana ameshatoka kule Galilaya. Na kwa jina la Yesu Kristo, mavazi ya Galilaya yale umevalishwa na Ibilisi, kama kuna mavazi hayo na yako katika moyo wako, yakemee kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, haya si mavazi yangu, haya si mavazi yangu ya kukaa kule Galilaya. Natoka kwenda, natoka kwenda. This is not my life. This is not my
Atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Baba, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Baba, omba, omba, utafute uso.
Inua mikono yako juu.
Atakujibu kwa wazi. Malaika, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Baba, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Nataka kuomba na mtu mmoja ambaye anasema, nataka kutoka Galilaya, nataka Bwana ukaniondolea mavazi ambayo ni mavazi ya kudharauliwa, na kwa jina la Yesu Kristo ukawa umeamua kwa moyo wako kuwe na agreement, ufanye agreement, ushirikiano katikati yako na madhabahu na mtumishi wa Mungu anayekunenea baraka, anayekunenea baraka, anayenena kinyume cha maisha ya mashetani. Basi chukua hatua yako, ukatoke Galilaya, ukasonga mahali hapa, lakini ukifika uanze maombi, umwambie Yohana, kubali, kubali kunibatiza, kubali, kubali, nanyenyekea sana. Na ngoja mtu kama huyo anasema mimi nimetoka Galilaya. Ni wewe unajua Galilaya ile umetoka, unaielewa vizuri sana. Galilaya ambayo umetoka unaijua, yaweza kuwa ni ya kuhangaika, yaweza kuwa ni ya magonjwa, lakini unaijua mwenyewe. Chukua hatua, usonge hapa mbele, tukapate kuomba na wewe. Tumwambie Bwana, hii maisha si yetu, hii maisha si yangu Bwana, hii maisha nibadilishie maisha haya. Na ngoja mtu kama huyo anasema, naomba kibali hiki ambacho kilikuwa na Yohana Mbatizaji na Yesu. Chukua hatua moja. Sijui ujumbe huu ni wa nani, sijui ni mtu ako mahali hapa ama ako mbali, lakini nauliza sana, kama vile Yesu alinyenyekea sana kwa Yohana Mbatizaji, hata mimi nanyenyekea kwako na kuambia ujumbe huu unaweza ukaokoa maisha yako. Kipindi cha maombi, songa mbele, songa mbele, chukua hatua yako moja, mwambie Bwana, na mimi nimetoka Galilaya, nimetoka Galilaya, na ninaomba Bwana ufanisi, ninaomba Bwana kubarikiwa.
Niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Yesu, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Inua mkono mmoja juu, mwingine weka kwa kifua chako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mikono hiyo imeinuliwa juu. Wewe ndio unajua mambo yaliyo silini ya moyo wa mtu, na ukajibu maombi ya watumishi wako. Bwana, kumbali kama vile Yohana Mbatizaji alikubali akakubatiza, na ukakubali kubariki watumishi hawa, ukakubali kuwaponya, ukakubali kuwaonekania Jehova, ukakubali kuwalinda. Mambo yote ambayo imepangwa kinyume na maisha yao, Bwana, nimewaondolea, nimewazunguka na moto mara saba. Yesu Kristo, hakuna maroho ya kutumwa ambayo itaasesi maisha yao kuanzia dakika hii. Jehova Jireh, Bwana ukawalinde, Bwana ukawaponye, Bwana ukawasaidie, Bwana ukawainue, Bwana ukawabariki. Kila mipango yote ya ibilisi, kila mishale yote ya giza, kila mishale ya majini, naichoma na moto wa Yesu, naichoma na Roho Mtakatifu. Wale wamekaa Galilaya, Bwana Yesu Kristo, naongea nikiwa mahali hapa, mahali pako patakatifu, nikisema wanaoishi Galilaya, Yesu Kristo, natuma moto Bwana ukachome kila roho zote za giza. Tena jambo jipya kwa maisha ya mtu sasa hivi, kuwe na kutembelewa kwa Roho Mtakatifu, kuwe na kutembelewa kukubwa sana, kuwe na nguvu za Bwana, kuwe na nguvu ambazo si za kawaida sana, kama vile wakati wa Pentecost. Hivyo hivyo nguvu zikashuke, na mahali umesimama Bwana akutendee jambo, Bwana akakutendee jambo, Bwana akakuponya instantly in the name of Jesus. Nakemea kila roho mbaya, nakemea kila maroho ya Galilaya in the name of Jesus. Kila maroho yanakamata maisha yako, kaishiwe na nguvu in the name of Jesus. Inamisha kichwa chako. Yesu Kristo, asante kwa ibada ya siku ya leo. Bariki mtu ambaye ameamua kutoka Galilaya, ameanza safari ya kwenda kule Yordani. Akifika kule, Yesu Kristo, wacha Bwana ukakubali kampatize na maisha yake kabadilike. Asante kwa uwepo wako ambao umekuwa mahali hapa. Fuatilia neno hili ukalitimize, na ni kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini. Amen. Tafuta mahali.